Iqra FM.
عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله السنية. ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاء لعليا. ابن قصي واسمه مجمع، سمي بقصي لتقاصي في.
المنتقى. نسب تحسب العلا بحلا ولدتها نجومها الجوزاء، حبذا عقد سودة وصفاء، أنت فيه اليتيمة الأصلاء. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من صفات الجاهلية. أولا السيل العراقي والده في مولده الهني ورواه. حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صونا لاسمه، تركوا السفاح فلم يصبهم الله من آدم وإلى أبيه وأمه سرات سراب النبوة في أسارير غررهم البهية. وبدر بدره وبدر بدره في جبين جده، وبدر بدره وبدر بدره في جبين جده، وبدر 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 بدره وبدر بدره وبدر بدره في جبين جده، وبدر بدره وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله عبد اللهم عبد الله.
Hiyo ilikuwa ni atri ya pili imeletwa kwetu na Sheikh Rashidi Msuba kutokea kule Maawa al-Islamia katika mji mkongwe wa Tanga, lakini safari yake wakati akija huku katokea katika jiji la Mwanza. Atri inayofuata ni atri ya tatu, anayekuja pia ni msomaji kutokea Ilagala ambayo
Ila huwa Allahu Allahu la ilaha illa huwa Musibarosa kukubwira wa muhari wawe mwarimu ya garure kuye Yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Bimushikile ntumwa yawe Muhammadia.
Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shughuli yetu sisi wenyewe tunatamani imalizike mapema. Kwa hiyo ndiyo maana mmeona utaratibu wetu, tumeona ni vema tumswalie Mtume kwa mfululizo.
Poa, nipe
Tumeanza salatu ala nabii, kwanza surati Yasin, kama alivyosema Mtume, surati Yasin lima quria lah, kila mtu kwa nia zake,
hii. Umeona kadi ndio ile ulikuwa unaitumia Yes.
sababu za ujio wake hapa na mambo yake.
Nashindwa kukiongeza.
Kuna watu waliotutuma waombee. Tumesoma salatu ala nabii, tumesoma atri zote nne, tumesimama makamu. Sasa kinachofuata hapa kwa upande wetu, wageni kutoka sehemu zote, upande wa Kigoma Alhamisi atatawalia. Tumejipa dakika 5 5 za kutangaza, kuwatambulisha wageni wetu ili kuokoa muda.
Mwambie nenda akatoe humo yaliyoko humo leta pale. Eh, mwambie tu atoe.
Tukimaliza hiyo hatua, tutatoa nusu saa kwa mashehe wageni, watatoa mawaidha, halafu maiki hii itahamia kwa Shekhe Uwesu.
Unakataa. Nenda unakataa. Piga rungu.
Sisi ni wajukuu, na yeye atapewa nusu saa kwa mashehe wa mji, atajua namna atakavyowapanga. Mimi sitaki kuingia huko, mimi nina timu yangu niliyokuja nayo. Kwa Shekhe Uwesu na yeye atapewa nusu saa yake, awapange vizuri mgeni wake. Tukimaliza hatua hiyo, itakuwa kumfurahikia Mtume, kumshangilia Mtume kwa kasida nzuri nzuri, na yenyewe tutaipa kama nusu saa.
Imeweka sema picha.
Baada ya hapo, tutaomba mkuu wa wilaya tuvumilie, na hii ndio maulidi. Na wewe mwenyewe umeona tulipoanza mapema na tunakuhakikishia tutamaliza mapema, na tuna mgeni wetu ambaye ameamua kuja kushiriki nasi, ndugu yetu mkurugenzi wa The Rock Solution ya Mwanza na Dar es Salaam, ataingia hivi punde na atakaa hapa. Kwa hiyo nafasi hii ilikuwa ya Sheikh Taha, lakini naona anakwenda kumpokea sasa.
Kama mchana ni muda wa mchana. Mtu
Sheikh Mwinyi, chukua nafasi kuona daraja zote kwa wageni umekuja kutoka safari, dakika 5 zako watambulishe.
mchana kila mtu ataongea. Sasa.
Iqra FM.